Mtazamaji wa The Morning Power Show, ni wasaa sasa wa Kigoda, ambapo hapa tunakuwa na wageni mbalimbali kujadili mambo mbalimbali pia. Na leo hapa kwenye Kigoda tuko na Bwana Charles Magesa ambaye ni naibu msajili wa mahakama ya rufani, lakini pia yeye ni katibu kamati ya maandalizi ya wiki ya sheria kitaifa ambayo inatarajiwa kuanza siku ya kesho pale katika viwanja vya NYERERE Square. Tutazungumza zaidi kuhusiana na wiki hii ya sheria na mengi zaidi ambayo tutayafahamu hapa kupitia Bwana Charles Magesa. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji.
Labda nimekutambulisha sivyo? Hemu.
Jina langu ni sahihi kabisa kama ulivyonitambulisha. Mimi naitwa Charles Magesa na cheo changu kama ulivyosema ni naibu msajili mahakama ya rufani, lakini kwa muktadha wa maonesho ya maadhimisho ya wiki ya sheria, mimi ni katibu wa kamati ya maandalizi ya maonesho haya ya kitaifa hapa Dodoma.
Maonyesho haya ya wiki ya sheria, kwa mtazamaji ambaye anatutazama hapa, kwanza lengo lake huwaga ni nini hasa?
Kimsingi lengo la maonesho haya ni utoaji wa elimu wa masuala mbalimbali ya kisheria. Tunafahamu kwamba katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya kisheria mahakamani huwa yana taratibu zake. Sasa zile taratibu wakati mwingine watu walio wengi wanakuwa hawazifahamu. Kwa sasa mahakama ambao ni muhimili wa kusimamia swala la utoaji haki liliona ni vema kuwa na wiki ambayo itakuwa inatumika kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria ambayo inafanywa na mahakama yenyewe, lakini pia na wadau mbalimbali wa mahakama waliko katika ule mnyororo wa utoaji haki. Kwa hiyo mahususi ni kwa ajili ya kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria ya mahakama yenyewe, lakini pia na wadau mbalimbali, taratibu mbalimbali za kazi za wadau, ili wananchi wajue kwamba anapokuwa na tatizo fulani la kisheria ajue wapi pa kuanzia.
Okay.
Kama ni swala la polisi ajue kwamba swala hili linapaswa kwenda polisi. Kama ni swala linalotakiwa aende maybe kwenye baraza la ardhi na nyumba, ajue anatakiwa aende huko. Kama ni swala ambalo anatakiwa aende labda kwenye usuluhishi wa mgogoro wa kikazi, ajue ni wapi sehemu sahihi. Kwa hiyo tunawakutanisha wadau wote walioko kwenye mnyororo wa haki, lakini pia na mahakama yenyewe ikiwepo, kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Lakini pia huwa ni kipindi ambapo tunapokea maoni, mapendekezo, malalamiko na changamoto mbalimbali za wale tunaowahudumia. Kwa hiyo zile ambazo zinaweza kutatulika kwa kipindi hicho zinatatulika, lakini zile ambazo inabidi zikafanyiwe kazi aidha na mahakama yenyewe au na wadau, basi wanapata nafasi ya kwenda kufanya hayo kwa sababu wamepata mrejesho kutoka kwa wananchi tunaowahudumia kwamba wanatatizika ama wanakwazwa na mambo gani. Ndio.
Tunafahamu katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria kuna taasisi nyingi huwa zinashiriki. Labda kwa orodha unaweza kutuambia taasisi ambazo zitakuwa zinashiriki kwenye maonyesho haya ya wiki ya sheria?
Ni kweli huwa tunaalika taasisi nyingi ambao ni wadau wetu. Labda nitataja tu kwa uchache maanake ziko karibia 30 na kitu kuelekea 40. Tunaye kwanza tuna Wizara ya Sheria na Katiba. Wao ni wadau wetu wakubwa kwa sababu wanahusika na michakato mingi ya masuala ya kisheria. Kwa hiyo ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria watakuwa pale, lakini tunayo ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Okay.
Tunajua huyu ndio mshauri wa mambo mbalimbali ya kisheria serikalini, atakuwa pale. Tunao wawakilishi kutoka kwenye ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Hawa kimsingi wao wanashughulikia masuala ya migogoro ya kimadai mahakamani. Tunayo tume ya kurekebisha sheria, tunayo tume ya haki za binadamu na utawala bora, lakini tunayo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, TAKUKURU. Kwa uchache nikitaja ni miongoni mwa taasisi ambazo tumezialika pamoja na wadau wengine. Ndio.
Sawa, kwenye maonyesho hayo sasa tunafahamu waga kuna shughuli mbalimbali zinatolewa pale. Wananchi wakienda pale kwa lengo la kusaidiwa. Kutakuwa na shughuli gani ambazo zinakuwa zinafanyika pale katika kipindi hicho cha maonyesho mpaka kilele chake?
Kama nilivyotangulia kusema, kwanza shughuli kubwa inayofanyika pale ni utoaji wa elimu. Kwa hiyo wananchi watakapofika pale, kuna madawati maalum yameandaliwa na hizi ofisi ambazo nimezitaja kwa uchache, ambazo sasa wananchi watakao kuwa na maswali mbalimbali wanataka majibu yao, Wananchi watakao kuwa na matatizo yao wanataka msaada wa kisheria, basi watapata maelekezo sahihi. Lakini hata kama ni maelekezo ambayo yanawataka wakachukua hatua fulani au waende taasisi fulani kushughulikia masuala yao, wataenda kupata elimu hiyo na itawawezesha kwenda kushughulikia changamoto walizonazo. Lakini kila mwaka tunapokuwa na maonesho ya wiki ya kisheria huwa tunaongozwa na kauli mbiu. Kwa hiyo ile kauli mbiu kwa mwaka husika ndio inakuwa imebeba sasa kwamba nini kikubwa kitafanyika kwenye maonesho hayo. Sasa pamoja na utoaji elimu kama ambavyo nimesema, lakini sasa ile kauli mbiu ndio inaelekeza nini kifanyike kipindi hicho cha maonesho. Kwa mfano mwaka huu kauli mbiu inayobeba maonesho ya mwaka huu inasema ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai.
Okay.
Sasa ndugu mtangazaji, nafikiri utakuwa unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliteua tume ambayo pamoja na mambo mengine ilienda kushughulikia kukusanya maoni ya wananchi na wadau wa haki jinai ya namna bora ya kuboresha ule mfumo wa haki jinai. Yaani kuanzia mtu anapokamatwa, anapopelekwa mahakamani, polisi wanashughulikiaje, upelelezi unakuwaje, kama ni kwenye maabara ya mkemia mkuu wanashughulikiaje na mambo kama hayo. Sasa ile tume ilikusanya maoni yake na kuwakilisha kwa Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi Julai tarehe 15. Sasa miongoni mwa kazi iliyofanyika ilikuwa ni kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuboresha ule mfumo wa haki jinai.
Okay.
Sasa ile tume iliwasilisha mapendekezo yake na kila taasisi inayohusika na masuala ya haki jinai ilionyeshwa maeneo yake ambayo yana upungufu na wakatoa mapendekezo.
Okay.
Sasa mahakama kama mmoja wa wadau wa haki jinai, kwa sababu mwisho wa siku mtu akiwa na kesi anaishia mahakamani na mahakama ndio itatoa maamuzi. Mahakama yenyewe iliguswa kwenye maeneo 18.
Okay.
Kwa hiyo tangu mwaka jana mahakama sasa imekuwa ikiweka mipango mbalimbali ya namna ya kushughulikia yale mambo 18 ambayo tume iliona kwamba ni changamoto kwa wananchi. Kwa kipindi hiki cha wiki ya sheria, mahakama itatumia jukwaa hilo sasa kutoa mrejesho kwa wananchi na wadau wengine wa kijinai kwamba katika yale mambo yake 18 iliyoguswa nayo, basi imeanza kuchukua hatua zipi ama inajipanga kuchukua hatua zipi kwa yale mambo ambayo yanahitaji muda mrefu. Lakini sasa kwa sababu nimesema kutakuwa kuna wadau wengine wa haki jinai, tunaamini sasa na wao watakapokuwa pale watatoa mrejesho wa namna ambavyo taasisi zao zimeendelea kushughulikia mambo yaliyoainishwa kwamba ni changamoto katika upatikanaji haki katika eneo la haki jinai.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo pamoja na maonesho ya elimu, lakini tumelenga hilo lifanyike kwa maana ya kutoa mrejesho wa nini tunakifanya katika kutekeleza yale mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai iliyokusanya maoni yake na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwaka jana.
Tuelekee kwenye tukio lenyewe sasa. Wewe ni katibu wa kwenye kamati ya maandalizi ya wiki ya sheria. Jambo ni kesho, maandalizi yakoje na tutarajie labda kuwa na kiongozi mkubwa ambaye atayafungua maonyesho hayo, na katika siku hiyo ya kesho kwenye ufunguzi kutakuwa na shughuli gani hasa labda?
Maandalizi kimsingi yamefikia hatua kubwa sana kwa sababu kama ulivyosema maonesho yenyewe yanaanza kesho. Kwa utaratibu maonesho yenyewe yataanza kesho kwa kuwakaribisha wananchi kufika katika viwanja hivyo. Tumekuwa tuna matangazo mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini kumekuwa kuna magari yanapita mitaani huko yakiwatangazia wananchi kwamba maonesho yataanza kesho, kwa hiyo wafike kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria, lakini pia kupata elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Sasa maonesho yataanza kesho tarehe 24, lakini uzinduzi rasmi wa hayo maonesho utafanyika tarehe 27. Sasa utafanyika tarehe 27. Maonesho kwanza yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa almaarufu mnaita kama NYERERE SQUIRE, na mabanda yameshakuwa tayari pale kwa ajili ya wadau kufanya hiyo kazi. Maonesho yenyewe yataanza hiyo kesho Jumatano, lakini Ijumamosi ndio kutakuwa kuna matembezi rasmi kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa hayo maonesho. Na matembezi hayo yataanzia kwenye kituo jumuishi cha utoaji haki hapa ambacho kilipo karibia na hazina Ni lile jengo ambalo lina mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa na mahakama kuu, ndio tutaanzia pale. Na mgeni rasmi kwenye matembezi hayo atakuwa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa TULIA ACKSON, ambaye ndio ataongoza maandamano hayo. Kwa hiyo tutapita mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma, tukizunguka kupita Mahakama Kuu ya zamani, tutapita hospitali ya Mirembe, njia panda ya Singida, tutakuja sokoni, uwanja wa mpira, Kuu Street, then tutafika mpaka viwanja vya Mwalimu Nyerere.
Okay. Tunafahamu kwamba huduma za kisheria ni kila Mtanzania ana haki ya kupata huduma za kisheria, msaada wa kisheria. Tunafahamu maonyesho yanafanyika katika viwanja vya NYERERE SQUIRE ama viwanja vya Nyerere kama tulivyozoea. Wananchi wa maeneo ya mijini wanakuwa na fursa hiyo ya kupata huduma hizo kwa pamoja. Vipi kwa wananchi wale ambao wanaishi maeneo ya pembezoni, vijijini huko, labda huduma hizo zinawafikia kwa namna gani? Kwa sababu tunafahamu ndio fursa pekee hii ya kupata huduma za kisheria kwa pamoja, kwa sababu tutakuwa na taasisi nyingi pale.
Ni kweli kabisa kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba maonesho haya ya hapa Dodoma kwa maana ya kwenye viwanja vya NYERERE SQUIRE ni maonesho ya kitaifa. Lakini imekuwa ni utaratibu wa kawaida wa mahakama kwa nchi nzima, sio tu hapa Dodoma, kwamba wakati wa wiki ya sheria kunakuwa kuna utoaji elimu kuanzia ngazi ya mahakama za wilaya, mahakama ya mikoa na kanda za mahakama kuu. Kwa hivyo wale wadau wetu wa mnyororo wa haki kwenye ngazi hizo wanakuwa wanakwenda maeneo mbalimbali kutoa sheria, kutoa elimu ya sheria. Kwa hiyo kama ni tuchukulie mfano hapa Bai, tuna hakimu wa mahakama ya wilaya pale Bai, ana mahakimu wake, lakini pia ana wajumbe wake wanaohusika katika utekelezaji wa masuala ya haki. Kwa hiyo wao nao wataenda kwenye maeneo hayo, watatoa msaada wa kisheria kwa ngazi hiyo. Kwa hiyo lakini hatumkatazi mwananchi wa Bai ambaye atakuwa na uwezo wa kufika hapa Dodoma, kuja kwenye viwanja vya NYERERE SQUIRE, kufika katika maeneo haya. Hatumkatazi mwananchi aliyeko Kongwa mathalani, kutoka Kongwa akiona kwamba labda swala lake angetaka kulifikisha kwenye ngazi kubwa zaidi, labda huku ambako amejaribu kulifikisha hajapata majibu ambayo anaona ni sahihi. Kwa hivyo utoaji elimu utakuwa kwenye maeneo yote kuanzia ngazi za kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa na kitaifa hapa Dodoma.
Mbali na utoaji elimu kwenye wiki hii ya sheria, labda kuna mwananchi yule ambaye sasa anapitia changamoto na anahitaji huduma za kisheria, labda anapitia kwenye migogoro ya ardhi, anapitia sijui mirathi na vitu kama hivyo. Mbali na elimu, kuna msaada wowote ambao mwananchi anaweza akaupata akija kwenye maonyesho haya?
Kama nilivyosema, pamoja na lengo la utoaji elimu, lakini kikubwa kingine tunataka kutatua pia changamoto wanazozipata wananchi wetu wanapokuwa wanatafuta haki zao. Kwa hiyo mathalan, kama mwananchi ana tatizo la mirathi, pale kwenye maonesho kuna banda maalum la mirathi. Kwa hiyo ataelekezwa kwamba ili tatizo lako litatatuliwa kwa njia 1, 2, 3. Lakini kama pia labda ana changamoto kwenye masuala ya ardhi, pale kuna tumewaalika pia viongozi kutoka Wizara ya Ardhi, ambapo kuna banda la msajili wa mabaraza ya ardhi. Sasa yeye pale atakuwa ana maofisa wake ambao watashughulikia matatizo yale kwenye vile viwanja. Kwa hiyo kama ni tatizo ambalo linatatulika pale pale, litatulika pale pale. Lakini kama ni tatizo ambalo litahitaji mchakato fulani wa kisheria, basi ataelekezwa kwamba kwa tatizo lako hili utatakiwa uende mahakamani ama uende kwenye baraza la ardhi ukafanye 1, 2, 3 ili kutatua tatizo lake. Kwa sababu wakati mwingine, ndugu mtangazaji, unakuta mwananchi ana tatizo, lakini ile tatizo kumbe ni la kiutaratibu tu, kwamba amekosea utaratibu. Sasa kama angekuwa anaelewa utaratibu huo, kumbe angeweza kuwa amemaliza tatizo lake muda mwingi tu. Labda nikupe mfano. Kesi imeisha mahakama ya mwanzo, taratibu zinaruhusu kwamba kama mtu hajaridhika akate rufaa. Sasa badala ya mwananchi yule kukata rufaa, anaweza kutoka pale labda akaenda lese kwa diwani kulalamika kwamba mimi nilikuwa na kesi mahakamani, nimedhulumiwa, mwenzangu labda huyu ni tajiri, inawezekana ndio maana ameshinda. Sasa rufaa ina muda wake, kwamba labda ni siku 30 tangu kesi imeisha, kama hujaridhika ukate rufaa mahakama ya wilaya. Sasa unaweza kujikuta ametumia siku 60 Akilalamika kwenye mamlaka ambazo hazina mamlaka ya kushughulikia swala lake. Sasa anapokuja labda pale kwenye maonesho yetu, tukamsikiliza, tukamwambia sasa wewe ulikosea utaratibu, kumbe ulipaswa kukata rufaa ndani ya siku 30.
Okay.
Lakini sheria labda inaruhusu kwamba unaweza kuleta maombi maalum ya kuomba uongezewe muda wa kukata rufaa iwapo utatoa sababu zinazojitosheleza kwamba kwa nini ulichelewa. Kwa hiyo hakimu akikusikiliza akaona kwamba kweli ulikuwa na sababu za msingi za kuchelewa, anaweza kuruhusu ile rufaa yako isikilizwe nje ya muda. Kwa hiyo huyo mwananchi utakuwa umemsaidia kwamba wewe ulikosea kiutaratibu, sasa kafate utaratibu huu. Kwa hiyo ataondoka kwenye vile viwanja akiwa anajua kwamba sasa akafanye kitu gani ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kuna wengine wanapata majibu yao hapo, lakini kuna mwingine swala lake linaweza likawa sasa kwamba likashughulikiwe kwanza na taasisi nyingine ndio liweze kuja mahakamani.
Na maonyesho haya yanatarajia kuwa ya siku ngapi?
Maonesho haya ni ya wiki moja, yataanza tarehe 24 kama nilivyosema mpaka tarehe 30. Kwa hivyo ni siku 7 za maonesho, lakini rasmi kama nilivyosema tutayazindua kwa maandamano hiyo tarehe 27 na tukio hilo litaongozwa na Mheshimiwa Spika.
Labda siku ya kilele sasa tutarajie kuwa na matukio gani ama shughuli gani ambazo zitafanyika kwenye siku ya kilele?
Yes, kilele maonesho haya ya wiki ya sheria huwa yanahitimishwa na kilele chake. Sasa kilele chake huwa ni siku ya sheria.
Okay.
Hiyo siku ya sheria yenyewe itafanyika kitaifa hapa Dodoma pia. Na mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio amekubali mwaliko wa kuja kuwa mgeni rasmi, na itafanyika kwenye viwanja vya Chinangali kuanzia saa 1:30. Kwa hiyo hiyo siku pia tunawaalika wananchi wote wa mkoa wa Dodoma watakaopata nafasi waje kumsikiliza kiongozi mkuu wa nchi akiwa anaongea na tasnia ya sheria kwa siku hiyo, kwa sababu huwa ni siku maalum pia kwa mahakama kutoa mrejesho wa shughuli zilizofanyika mwaka uliopita, lakini pia kuweka mipango ya mwaka unaofuata.
Okay.
Yes.
Sawa, sasa wakati tukielekea kuhitimisha, wito gani ambao unatoa sasa kwa wananchi ambao wanakutizama sasa hivi kuhusiana na kuelekea sasa siku yenyewe hiyo ya kesho kwenye maonyesho haya ya wiki ya sheria?
Asante. Kwa wananchi wa Dodoma, nirudie kuwaomba tena kwamba wafike kwa wingi kwenye viwanja vya Nyerere Square, kwa sababu itakuwa ni sehemu na jukwaa maalum kwa wao kupata elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Na wakati mwingine wananchi wasisubiri mpaka apatwe na tatizo la kisheria ndio aje kutafuta elimu ya sheria. Ni vema hata kama hauna kesi mahakamani, hata kama hauna mgogoro wowote, ukifika pale ni sehemu ya kupata elimu, manake tunaambiwa elimu haina mwisho.
Na unasemaga kutokujua sheria haikuzui wewe.
Umeongea vizuri sana. Sasa wakati mwingine kama nilivyosema, watu wanashindwa kupata haki zao kwa sababu hawajui taratibu za kisheria. Sasa tusisubiri mpaka mtu upate mgogoro wa kisheria ndio uanze kuulizia taratibu za kisheria. Tufike pale tupate elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Nimewataja wadau, lakini nafikiri niwataje pia wadau wengine ambao kutakuwa kuna hawa watoa msaada wa mambo ya kisheria. Tuna chama cha mawakili Tanganyika tunaita TLS, watakuwepo pale mawakili watatoa msaada mbalimbali wa kisheria. Tuna chama cha majaji wanawake watatoa msaada wa kisheria pale. Kuna TAWLA, hawa ni chama cha waandishi wa habari wanawake, watatoa msaada wa kisheria pale. Kuna chuo kikuu cha Dodoma wana kile kitivo chao cha sheria, wao wanakuja kutoa masuala mbalimbali ya kisheria pale msaada. Kwa hiyo ni wakati ambao tunawataka wananchi wafike kwa wingi wapate hiyo elimu ya kisheria, lakini kama nilivyosema, hata kwa wale ambao wana changamoto za kisheria kwenye mifumo yetu ya kijinai wafike pale kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa matatizo yao.
Bila shaka itakuwa ni fursa njema sasa kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo maonyesho haya mbali na kufanyika kitaifa Dodoma, yanaendelea maeneo mengine, mikoa mingine.
Yes, kama nilivyosema, haya ni maonyesho huwa yanafanyika nchi nzima na kwa ngazi zote za mahakama. Kule ambako kuna kanda za mahakama kuu yatafanyika kwenye ngazi ya kanda. Kule ambako kuna mikoa itafanyika kwenye ngazi ya mikoa, lakini pia kwenye wilaya zote yanafanyika haya maonyesho. Kwa hiyo huwa ni wiki ya sheria nchi nzima, na katika mikoa yote kuna pia yanahitimishwa kwa siku ya sheria. Kwa hiyo kwenye ngazi ya kanda kule mhusika wa tukio la siku ya sheria anakuwa ni jaji mfawidhi wa eneo husika. Kama ni mkoa ambao hauna makao makuu ya Kanda mathalan Singida, muhusika atakuwa ni hakimu mfawidhi wa mkoa wa Singida pamoja na viongozi sasa wa mkoa wa ngazi ya mkoa kwenye mkoa husika.
Okay. Sawa, niko na Bwana Charles Magesa ambaye hapo awali nimekwambia ni naibu msajili wa mahakama ya rufani, lakini pia ndio katibu wa maandalizi ya wiki hii ya sheria kitaifa ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho kuanza na kuhitimishwa itakuwa ni tarehe 30, na mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Tarehe 30.
Samia Suluhu Hassan. Labda chochote cha mwisho cha kumalizia?
Labda hapo kuweka sawa. Maonesho yenyewe yataisha tarehe 30, lakini kilele chake itakuwa ni tarehe 1.
Okay.
Kwa hiyo tukio lile linalomhusu Mheshimiwa Rais ni tarehe 1.
Okay. Kwa hiyo kilele na maadhimisho
Yes. Kilele cha maadhimisho hayo ni tarehe 1.
tarehe 1.
Lakini maonesho yenyewe yanafungwa tarehe 30 ili kutoa pia mwanya wa kufanya maandalizi wa hilo tukio kubwa, maanake huwa ni tukio kubwa linamhusisha Mheshimiwa Rais.
Okay. Na litafanyika hapo hapo katika viwanja vya Chinangali Park.
Yes, itafanyika viwanja vya Chinangali hiyo tarehe 30. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo pia tunawakaribisha wananchi waje kusikiliza masuala mbalimbali ya kisheria atakayoongelewa siku hiyo, lakini pia kumsikiliza mkuu wa nchi akiongea na tasnia ya sheria.
Okay.
Yes.
Basi itakuwa ni fursa yako mkazi wa Dodoma na maeneo ya jirani pia kwenda kwenye wiki hii ya sheria, ambapo kama umemsikia hapa na katibu wa kamati ya maandalizi, kutakuwa na mambo mengi sana ambayo mwananchi utaweza kupata huduma za kisheria, na si lazima tu uwe unahitaji msaada wa kisheria, lakini ukawa tu na elimu tosha ya sheria, basi inaweza kukusaidia kwenye mambo yako mengine. Watu wanahangaika, watu wana migogoro ya ardhi wanakutana nayo, mirathi, lakini tu ni kwa sababu hawajui sheria. Kwa hiyo ni fursa yako kwenda katika viwanja hivyo kwa ajili ya kuweza kupata huduma za kisheria, na watakuwepo taasisi nyingi tu ambazo zitahusika na kukuhudumia. Lakini bila shaka pia wafanyakazi, last time niliona kulikuwa kuna tume ya suluhishi, walikuwa wanatoa elimu ya migogoro kazini. Watu wafanyakazi pia nao wanakaribishwa bila shaka.
Ni kweli kabisa. Ni wadau wetu muhimu ambao huwa tunakuwa nao pale, na lengo ni hilo hilo la kutoa msaada wa kisheria, lakini kutoa na ufafanuzi wa namna mtu ambavyo anaweza akashughulikia tatizo lake.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuja.
Asante.
Naam.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Dodoma TV, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo Kigoda kwa siku ya leo, lakini pia tunahitimisha The Morning Power Show kwa siku ya leo. Kesho nao ni siku tutakutana hapa kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Kwa nami Fred Cheti, kwa niaba ya wote ambao timu nzima imeshughulikia mitambo kule TX, lakini cameraman George. Basi tukutakia asubuhi njema na endelea kutazama Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.